Jamani, jamani, jamani. Mambo yanayozidi kuonyeshwa kwa kweli ni mambo mazito sana, mambo mazito, mambo ambayo kiukweli sipati picha. Sometimes hata nashindwa hata kuamini, lakini inanilazimu kuamini kwa sababu anayenionyesha haya mambo ni Mungu mwenyewe. Kiukweli nasikitika sana, naumia sana, maana mambo ninayoyaona ni mambo mazito sana. Jamani, kusema kweli, mawakala wa shetani na shetani amedhamiria sio kidogo, amedhamiria na anakuja kwa kasi sana, anakuja kwa kasi sana. Kwa kweli Mungu amenionyesha na kunipa mwongozo jinsi maisha yatakavyokuwepo hapo baadaye. Leo nazungumza ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024. Jamani, kuanzia 2026 mwezi wa 10, jamani, binadamu wa kawaida tutalia sana, tutalia, tutalia. Wewe unamiliki pesa, wewe unamiliki mali, wewe maskini, lakini kama unajijua kuwa ni binadamu wa kawaida, utaumia sana, utalia sana kwa jinsi mambo yatakayokuwa yanaendelea dhidi ya familia yako, dhidi ya watu wanaokuzunguka, dhidi ya kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wako. Kwa kweli inanisikitisha sana. Acha niwaambie kitakachokuja kutokea na maisha yatakavyokuwa. Maisha yatakuwa kama hivi ifuatavyo. Shetani atakuwa ameshatengeneza watu wake wa nafsi ambao atakuwa anawatumikisha na watakuwa wanafanya vile anavyotaka yeye. Watamwabudu, watamsifu na watafanya mambo makubwa sana. Kiukweli mpaka napata shida nianzie wapi kulizungumza hili, kwa maana Nimeonyeshwa vitu vikubwa sana ambavyo vitawaliza wengi sana. Jamani, hapo baadaye nataka niwaweke wazi kuhusu hili. Kutakuwa hakuna elimu. Yaani watu wanaokuja, watu hao wa shetani wanaokuja ambao wamepandikiziwa nafsi ndani yao, hawatakuja kwa kuzaliwa hivi unavyofahamu wewe, na watakuwa wa design tofauti tofauti. Watakuwepo wadogo, watakuwepo wa vijana, yaani tunasema watakuwa watoto, watakuwa vijana, watakuwa na wa baba au wa mama, lakini kutakuwa hakuna wazee. Wazee watakuwepo ni binadamu wa kawaida ambao tayari washazeeka. Shetani anatengeneza watu wake ambao watakuwa hawazeeki na watakuwa hawazaliwi. Na mwanzo alikuwa anatengeneza watu ambao wanakuwa kutoka kuzaliwa mpaka kufikia uzeeni, lakini sasa hivi anatengeneza watu ambao watakuwa hawazaliwi wala hawazeeki. Mwanzo alikuwa anatumia mwili ambao unatengenezwa na Mungu, ambao unawekewa roho ndani yake na unapuliziwa uhai. Yeye anaingiza nafsi, nafsi inaishi ndani ya huyo mtu. Kwa hiyo mtu anakuwa akiwa na nafsi, akiwa na roho. Na baada ya hapo nafika baadaye anaua mtu yule, inabaki roho na nafsi. Roho inatafuta mahala pa kwenda ambapo moja kwa moja inarudi kwa Mungu, lakini nafsi inamtafuta shetani mwenyewe na anaichukua nafsi yake. Sasa kinachotokea ni kwamba anaunda mwili, anaunda mwili. Akishaunda mwili, ule mwili anauwekea nafsi. Akishawekea nafsi, nafsi anakuwa anaicontrol yeye, yani ule mwili anaucontrol yeye, na ndio unakuta kuna watu ukiwatazama huwezi kuwafikiria ukawapata jibu ni watu wa design gani, kutokana na matukio na vitu wanavyovifanya huwezi kupata jibu kama ni binadamu wa kawaida, watu waliozaliwa, watu wenye wazazi, watu waliopo ndani ya mji, ndani ya dunia hii ya macho ya nyama, huwezi. Lakini sasa anachokifanya anateketeza kizazi chote.
Chote, kizazi chote cha Mungu, na anaunda kizazi chake. Sasa iko hivi, nitwende kwenye pointi ambayo ndio ilionifanya nije nitamke, nije nizungumze, ni kwamba kutakuwa hakuna elimu mashuleni. Ameshaanza kuingiza mawakala wadogo wadogo ambao wanaenda kueneza habari ya ushoga, habari za naanza kueneza habari za ushoga na habari za usagaji ambazo zitakuwa zinafanyika mashuleni, na hii hali itaanza sana mashuleni na hatimaye itakuja mtaani kwa kasi sana. Itaanza mashuleni lakini itakuja kumaliza mtaani kwa kasi sana. Iko hivi, kuna baadhi ya shule zipo zinaundwa, zipo zinatengenezwa, na sio kwamba zinatengenezwa na shetani peke yake, shule peke, yani shule ziko binafsi peke yake, hapana. Ni shule hizi hizi ambazo watoto wetu tunawapeleka, kaka zetu, dada zetu, wajomba zetu, shangazi zetu na watu wengine mbalimbali. Naye shetani anatumia watu wake, anawaingiza kwenye hizo hizo shule. Anatumia watu wake ambao anawaingiza kwenye hizo shule, wanakuwa ni walimu wenye kuonyesha wana elimu ya kutosha kabisa na wanafundisha vizuri kabisa na ni wenye kuaminika na ni watoto ambao wanafunzi ambao anawaweka ni wanafunzi wanaonekana wanafunzi wenye elimu ambao ni waelewa. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba wataanza kueneza hiyo asili ya ushoga na usagaji taratibu, na hatimaye watakuwa wanashawishi huku wakiwa wanaongezeka katika hizo baadhi ya shule, na baadaye watakuja kuenea na kuwa wengi sana kiasi cha kwamba utaweza kuwadhibiti. Watakuwa wanafanya hadharani mambo ya usagaji na mambo ya. Kwa hiyo naomba tuwe makini kwamba kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo jamani, iliyopo ndio hivyo. Utaenezwa ushoga mwingi, utaenezwa usagaji mwingi katika mashule. Ni jambo litakuwa linafanyika live sana. Hayo baadaye itakuwa linafanyika live kabisa. Watoto wanafanya wakiwa wako mashuleni, vitu vinafanyika live vikiwa havina hata vikwazo. Umeona? Kwa yani kiujumla mapenzi yatakuwa yanafanyika live live shuleni. Kikubwa zaidi ambacho kitakachokuja kufanya mambo yawe mengi Watakuwa wanakuwa wanafanyiwa hivyo mpaka watoto wa binadamu wa kawaida, yani binadamu wa kawaida. Ndio maana naambia mtakuja kulia sana baadaye, elimu kutakuwa hamna, na kadri ninavyokwenda baadaye itaenea hiyo hali, itaenea ni kiasi cha kwamba hakuna ambaye ataweza kuidhibiti wala kuizuia, kwa sababu mwamba mwenyewe atakuwepo ameshikilia usukani. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kuweza kudhibiti hizo kitu. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, na kadiri Mungu anavyoendelea kutupa majibu nitaendelea kuwaletea. Kikubwa endelea kuwa karibu nami ili usikose kujua maisha ya kesho. Kama unavyofahamu, kama nilivyokuambia, leo hii nazungumza tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Huu mwezi ninazungumza haya. Mungu kanionyesha, Mungu kaniambia. Kwa hiyo naomba tuyatendee kazi. Asanteni, asanteni sana.